Twende.
Nipige hivi ningetoka vizuri usiku.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuwasifu milele
Yesu, Maria na Yosefu, utusamehe dhambi zetu, tukinge na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako.
Ee Yesu mwema, Mama Maria, tunaitikia mama wa wote. Mama Maria, mama wa wote. Tumsifu Yesu Kristo. Makofi mengi sana kwa ajili ya Mama Bikira Maria. Mojawapo ya alama ambayo ni ya ajabu imetokea katika parokia yetu ya Kisasa kwamba leo ni tarehe 2. Jana tumeanza mwezi mpya, mwezi wa 5. Jana ilikuwa tarehe 1 na tukatolea hii kwa ajili ya Mtakatifu Yosefu mfanyakazi. Tarehe 2 hii mwezi wa 5, katika mwezi huu wa Maria, Mama Bikira Maria ameingia katika parokia yetu. Makofi mengi sana. Kwa nini ameingia mwezi wa 5? Walipokuwa wanapanga walidhani kama wamekosea, lakini kumbe hawakuwa wamekosea. Na amekuja kuingia katika kanisa hili ambalo limetoa heshima, kanisa la Mama Bikira Maria, mama wa damu azizi ya Yesu, na ndio kanisa pekee Tanzania hapa. Ndio kanisa ambalo lipo makao makuu ya nchi ya Tanzania. Mama Bikira Maria ameingia hapa. Kwa hiyo watu wote ambao watakao kuja mahali hapa katika kanisa hili wameumizwa huko, watakimbilia kwa mama hapa, na wakija kwa mama hawataondoka hivi hivi. Ndugu zangu, hili jambo limekuja katika namna ya kipekee sana. Sisi wenyewe pia katika maisha yetu tumeumizwa, tuna majeraha mengi sana ambayo tumeyapata huko. Tutamwambia nani? Tutamlilia nani? Sasa wamefanya makosa. Tarehe 2 mama ameingia hapa, Mama Maria.
Nimekuchagua wewe, nimekuchagua wewe.
Katika miezi ambayo Mama Maria huwa anafanya mambo ya ajabu sana ni mwezi wa tano.
Amina.
Na ndio mwezi ambao Mama Bikira Maria alianza kuwatokea wale watoto wa Fatima tarehe 13 ya mwezi wa tano 1917 akaanza kuwatokea wale watoto wa Fatima. Akasema hivi, katika dunia ya sasa ambayo ina machafuko mengi, salini sana rozari. Salini sana rozari. Na katika kuweza kusali rozari, mziombee roho za watu walioko toharani. Wale walioko toharani, amesema tunaposali rozari watatoka, watafika mbinguni. Na kama unapita katika mazingira magumu yoyote yale ya vita na shida za ajabu, kuna roho za vifo mbele yako, ukisali tu rozari ndani ya mwezi wa tano, mwezi wa Mama Bikira Maria, mama atatukumbatia. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mwezi wa ajabu. Ni mwezi ambao mimi pia umefanya mabadiliko makubwa sana. Umefanya mabadiliko makubwa sana katika maisha yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Mara ya kwanza nilikuwa nasali, lakini ni mwezi ambao mimi binafsi nilipoenda kuona Mama Maria anapopata heshima, dunia nzima inakuja inamkimbilia mama, dunia nzima, ni Kisasa tu hapa, dunia nzima inakimbilia kwa Mama Bikira Maria Fatima mwezi wa tano. Nikasema Mungu tuhurumie. Na mimi nikasema na hapo siwezi kuacha. Ni mwezi ambao ulifanya mabadiliko makubwa sana ndani ya nafsi yangu na sijawahi kuacha. Kwa sasa ndani ya mwezi huu, ndani ya hizi siku kuanzia leo tena, mwenyekiti, mama hataondoka hapa katika ile kanisa, hataondoka huko, hataondoka. Tulikuwa tumepanga tumpeleke wapi? Kwenye kanisa dogo. Mama tumpeleke kwenye kanisa dogo. Mama tunamweka hapa. Na ndio maana mlipokuwa mnampeleka kwenye kanisa la Mtakatifu Ana, nikasema mama hawezi kuingia tena nyumbani kwa mama yake. Kule kwa bibi. Kule kwa bibi. Sasa tena mama anarudi kwa bibi. Nikasema mama aende kwenye nyumba yake. Nyumba yake gani? Hii hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nikitamani kesho baada ya misa waje wa mama moja wafanye usafi hapa, waandae vizuri, tuweke makapeti hapa, tuweke vizuri kabisa, alafu watu kila mmoja aje alie lia lia kwa mama, makamasi yote yatoke, lia. Ukitoka pale mama hata kuacha. Tumsifu Yesu Kristo. Na tutakapoweza kumpeleka Mama Maria kule wapi? Yudom, sio? Siku ya Juma Alhamisi, ila Alhamisi
Alhamisi ya tarehe 7.
Ya tarehe 7 ile
Wiki inayoanza.
Ya wiki inayoanza hii. Nitaongea vizuri na Father Kisogoni, tupeleke siku ya Ijumaa. Nitaongea naye. Tutakapokuwa tunampeleka kule kwa mama, hizi siku hizi mama afanye kitu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawapongeza nyote ambao mmejitoa, mkaamua kuondoka nyumbani, mkaamua kwenda kule. Miguu yenu hii iliyoondoka nyumbani kwenu ikamfuata mama, hii miguu haitarudi mitupu, inarudi na baraka. Naomba uamini hivyo. Kama ulikuwa umekuja na miguu imebeba magonjwa, sasa hivi miguu inabeba uzima. Sasa kabisa kabisa, kama ulizani kama ulikuwa unakuja kuja kubipu, sasa umepigiwa sasa. Makofi kama. Sasa utakapokuwa unakuja sasa, unakuja kuja kujaza, kuja kujaza. Sasa baada hapo andaa tu moyo wako kuja kujaza, uje ujaze mabaraka, ujaze mabaraka, mabaraka mengi, mabaraka mengi. Kama una rozari njoo nikupatie. Tumsifu Yesu Kristo. Na ninawatakia safari njema katika kipindi hiki, na tutakuwa na padri ambaye anaitwa Padri. Padri huyo Mwenyezi Mungu amemjalia karama ajabu sana, Padri Benjamin Mwinuka. Tutakuwa naye kuanzia kesho Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka siku ya Alhamisi, akitulisha juu ya Mama Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo. Tutakuwa naye hapa. Tutakuwa naye. Kwa nyakati hizo pia, wakati tunapotulisha, tunaposali pia rozari, tunapata neno pia, tutakuwa tunapata nafasi nyingine pia ya makasiriko mbalimbali ambayo tumeyapata, tutapata nafasi nyingine ya kuweza kuungama. Na naomba sasa nitoe wito kwa yeyote yule ambaye una jambo lolote lile, umemwambia Mama Bikira Maria, umeona hajatosha, nifuate mimi, niletee ombi lako. Mimi tarehe 13, Dunia nzima itakutanika pale Fatima, na mimi nitakuwepo pale tarehe 13 mwezi wa 5. Wakati dunia nzima imekutanika pale Fatima, kutakuwa kuna misa kubwa ya dunia kwa ajili ya Mama Bikira Maria, mama wa Fatima, na mimi nitakuwepo pale. Kwa hiyo maombi yako ambayo uko nayo niletee kwa mkono wako. Niletee siku ya Jumanne kuanzia saa 5 mwisho saa 12 jioni. Niletee. Ukishindwa niletee siku ya Ijumaa na Jumamosi. Baada ya hapo utaweza kuniona tena mpaka nitakapokuwa nimeenda huko. Tumsifu Yesu Kristo. Nimeona niwapatie siri hii, mbaki nayo. Sasa usiende kutangaza kule. Usiende kutangaza. Hii ni ya kwako wewe, miguu yako iliyotoka nyumbani ukaenda wapi kumleta mama hapa. Hii ndio siri ambayo nimekupatia. Andika maombi yako yote, andika yalete. Wote ambao walioleta maombi nikawapeleka kwa mama hawajawahi kushindwa. Nitawapatia ushuhuda mmoja tu. Naomba mseme padri unatuchosha. Naomba nikupatie ushuhuda mmoja tu. 2019 wapendwa, na nilienda kwa Bikira Maria Fatima, na mimi nikasema ngoja niende. Sasa nilikuwa naenda. Sasa nilipokuwa naenda mwaka ule nilikuwa nimebeba nia zangu za ndani. Sasa tulipokuwa tunashughulikia visa, tulikuwa na mama mmoja na binti yake kama walivyo hapa. Mama mmoja na binti yake. Tukapata pale visa. Siku tuko kwenye ndege nikashangaa tu, mimi nimekaa hapa, binti huyo na mama amekaa hapa. Nikasema yaani tunaenda kuchukua visa pamoja, hadi kwenye ndege tumekaa pamoja. Tukafika Amsterdam, tunaelekea wapi? Ureno kwa Bikira Maria. Nikajikuta pia kwenye ndege nimekaa mimi na yule binti yule. Nikasema wewe una jambo wewe. Nikasema wewe haiwezekani tunafuatana fuatana tu. Nikamwambia wewe una jambo. Kwa namna ambayo ni positive. Nikamwambia una shida gani? Akaanza kulia. Akalia sana. Kalia, akalia. Ndio akanisimulia akasema, Father, nina mzigo. Na mzigo mkubwa katika maisha yangu. Na huu mzigo sio umetoka wapi? Padri, nilizaa mtoto wa kwanza vizuri kabisa. Nikabahatika nikapata mtoto wa pili wa kiume. Padri amekuwa zezeta mtoto, hasimami, ana miaka 9, hasimami. Father, ni kumbeba tu. Tumesali, tumefanya maombi. Na mbaya zaidi baada ya hapo, Father, sijapata mtoto mwingine. Huu mwaka wa 10 sijapata mtoto. Father, nahangaika. Tumeenda kote kote kule. Akalia sema, Father, kama nimetenda dhambi Mungu anihurumie. Nikasema mimi nitakuombea. Hasa kwa wale ambao tumenani, kama ulibahatika kwenda Fatima, kuna sehemu fulani wao tunafanya maombi, unatembea kwa magoti kwenye korido kama nusu kilomita na mai, unatembea kwa magoti, toba ya magoti kwenye korido kama hiki. Yaani kwa mfano kama unaanzia kutoka kule, yaani mlipokuwa mnakuja Maria, ilibidi mnatembea kwa magoti kuanzia kule. Mnatembea kwa magoti. Nikafika pale nikamwambia tutafanya maombi ya magoti. Tulitembea kwa magoti kama nusu kilomita na maili kwenda kwa Mama Bikira Maria. Nikafika pale nikambariki. Nilipombariki nikasema Mungu ajibu maombi yako, nikamwacha akaendelea na safari zake. Tumerudi Tanzania hapo mwezi wa 8, akanipiga simu akasema, Father, sikujua kama Mama Maria anajibu maombi haraka hivi. Nikamwambia nini? Akasema, Father, mjamzito. Nikasema wow, wow. Nikasema Mungu ashukuriwe. Mwaka uliofuata akasema, Padre, nimempata mtoto wa kike. Nikamwambia mwite Yasinta. Akasema ah, namuita Maria. Basi akaitwa Maria nani? Yasinta. Mpaka leo hii ana furaha, tumbo lake limefunguliwa, anapata watoto. Hata yule mtoto ambaye alikuwa amepata shida akasema sasa hivi nimempokea kama zawadi kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna utasa gani umeingia kwako? Mwambie huyu mama.
Amina.
Hajawahi shindwa jambo lolote lile. Andika maombi yako uniletee. Sasa usiandike mengi, andika tu maneno machache tu, alafu uniletee, alafu mwambie mama unipokee. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani ya Bwana. Tunakimbilia ulinzi wako
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote katika hatari. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Tumaini letu